Bwana akasema nendeni mkaifanye, kwamba tunaenda kubomoa. Tuliifanya ile kazi, waganga walichanganyikiwa, lakini sio sisi, isipokuwa kile ambacho Mungu ametuwekea ndani ndicho kinachofanya kazi. Mpaka leo ule mji umekuwa ni mji wa tofauti. Walikuwa hawajengi nyumba za bati, walikuwa hawajengi nyumba zile za matofali, isipokuwa walikuwa wanajenga za miti, alafu wanapachika ule udongo, alafu juu mnaezeka makuti. Ina maana wewe ukijenga nyumba ya bati huwezi kuishi ile nyumba, utakufa tu. Lakini saizi ule mji umesafishwa huko vizuri, nyumba wanajenga za bati, yani kumekaa vizuri. Sasa mji ndio unaonekana. Lakini nini? Kwa sababu Mungu alilipeleka neno na makanisa tayari mahali pale yapo, kunaitwa Misri. Umeona? Kwa hiyo tunahitaji Mungu atutie nguvu. Bwana asifiwe. Naomba tuombe kwa ajili ya neno. Asante Baba Mtakatifu, na kushukuru kwa ajili ya majira haya na wakati huu ambao Bwana, tazama tuko mbele zako tukiinua mioyo yetu kwako. Utusamehe dhambi zetu, tutakase na kutuosha kwa damu yako, kwa sababu sisi sote ni wanadamu, tunahitaji msaada. Bila wewe Bwana hatuwezi neno lolote, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu uko mahali hapa Bwana, na kuomba ukafungue kila moyo wa mwanadamu na kila nafsi Bwana. Asante ribasakatapakola masaida. Niseme nini tazamika sikalima kola masaida. Ninaamba lima nikariba kola masanda ribo. Oliandika nilekemene katarabakuri. Olima nikatarabakolo mosakara baba baba. Ninasimamisha kila manikarabakola masaya. Kwa sababu ni mahandili ya manikaribakola masaida. Kwa utukufu wako Mungu Baba na kwa Roho wako Mtakatifu. Ee Bwana, nitumie kama upendavyo. Nyamazisha mapenzi yako, bali mapenzi yako yakatimizwe sawasawa kwa kadri ulivyotujalia siku ya leo. Asante Bwana, kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayejibu na kutenda. Amen. Naomba tufungue kitabu cha Waefeso, tutaanza nacho hicho. Efeso 5 na mstari wa kwanza tutaanza nao huu. Efeso 5:1 hadi 2. Tasoma. Neno linasema hivi, asema vivyo, asema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Bwana anasema hivyo tumfuate Mungu kama watoto tunayopendwa. Yesu ametuokoa kututoa mahali penye uharibifu na kutuweka katika mkono wake wa kuume. Ukiwa ndani ya Yesu unaweza ukajiona kama ni mtu mzima, kwa sababu tunanyonyesha, kwa sababu tunafanya mambo mbalimbali, lakini yeye Yesu mwenyewe anapotutazama anatutazama kama watoto wadogo, kama watoto wachanga. Hatutazami kama watu wenye ufahamu, hapana. Anatutazama kama watoto wadogo ambao hawajui kitu chochote. Na ndio maana anasema hiyo, mfuate Mungu kama watoto wadogo, watoto wadogo. Mtoto mdogo unaweza ukamchukulia mfano wa kina Elisha. Mtoto mdogo ina maana hawezi kuwa na maamuzi yake peke yake, bali atafuata maelekezo na kadri ambavyo mzazi wake anachomea. Ndivyo ambavyo Mungu anataka tumfuate kama watoto wadogo kwake yeye. Lakini kibinadamu tunaonekana ni watu wazima, lakini kwa Mungu bado ni watoto wadogo. Hivyo kwa sababu ya vile tulivyo, tunahitaji kujifunza kutoka kwa Mungu mwenyewe katika makusudi yale aliyotuokolea. Kwa sababu kama tukijiona sisi ni watu wazima au tukijiona sisi ni watu tunayejua, basi neno halikuwa na msaada kwetu, kwa sababu ni watu tunayejua. Lakini kama ni watu ambaye hatujui kitu chochote, tunaenda kama watoto wadogo ambao hawaelewi kitu chochote, wanahitaji msaada kutoka kwa wazazi wao, waweze kuelekezwa katika yale ambayo Mungu ambayo wazazi wao walio nayo katika malezi. Bwana asifiwe. Naongelea upande kama kibinadamu, lakini pia na kiroho pia, kwamba Kwamba bado ni watoto wachanga, na ndio maana bado tunaendelea kufundishwa neno la Mungu. Kwa hiyo anasema tumfuate Mungu kama watoto wadogo ambao tunapendwa, sio kama watoto wadogo ambao wametelekezwa. Ukimzaa mtoto alafu usipompenda, maana yake huwezi kumlea malezi yale ambayo yanahitajika katika maisha yake. Utakuta unamwacha tu, hata kama akijichafulia huwezi kumsafisha, huwezi kumpa chakula kwa wakati, kwa sababu humpendi. Lakini kwa sababu ni mtoto wako umemzaa mwenyewe, na ndio maana Mungu aliliweka pendo ndani ya moyo wa mwanadamu kwamba utakapomzaa mtoto umpende. Yaani kuna hali fulani ya kumpenda mtoto wako, hata kama ana jicho moja, utakuta unampenda vile vile alivyo. Lakini yeye asiyempenda yule mtoto, utakuta anasema lile litoto lina jicho moja, litoto la fulani liko hivi. Ni kwa sababu hampendi, ni kwa sababu sio mtoto wake ambaye anampenda. Lakini wewe hata kama ni wa namna gani, utampenda tu, kwa sababu Mungu ameshaweka kitu kinachoitwa upendo ndani ya moyo wako mwenyewe. Utaangalia udhaifu alionao ule mtoto, bali utambeba na kumsafisha kwa kadiri alivyo. Ile ni kazi ya Mungu unakuwa unaifanya wewe, unaifanya kazi ya Mungu kwa sababu ndani ya huyo mtoto huwezi jua, je, Mungu ameweka kitu gani ndani yake. Kuna watu wanazaa wahubiri, kuna watu wanazaa maaskofu, kuna watu wanazaa madaktari, kuna watu wanazaa sijui watu wa namna gani. Ina maana wewe unapowapokea hawa watoto kutoka tumboni mwako na ukawalea vizuri, wakafikia kile kiwango ambacho Mungu anataka wafikie, kisha baadaye Mungu anaanza kukitoa kile alichowawekea ndani yao, maanake wewe unaonekana umefanya kazi ya Mungu. Mtu asiyempenda mtoto wake, na ndio maana utakuta watu wanatoa mimba. Kama unampenda mtoto wako, huwezi ukamtoa akiwa tumboni kabla ya wakati wake. Lazima utavumilia katika hali na mali, hata kama uko katika hali ya mateso magumu kutokana na mtoto aliyoko tumboni mwako, utavumilia kwa sababu unajua sana wakati huyu mtoto atakuja kuzaliwa tu. Na atakapozaliwa sasa, ndipo hapo sasa unaanza kuonyesha upendo juu ya yule mtoto. Kwa hiyo Yesu na yeye ametuzaa kwa damu yake, ametuzaa mara ya pili. Ina maana Bwana anatuangalia kwa jicho la tofauti, anatuangalia kama watoto wadogo tunayependwa na yeye, sio kwamba anatuangalia kama wale wanaotoa mimba au wanawanyanyasa watoto wao, haijalishi wamewazaa, anawaangalia kwa jicho la tofauti. Yaani mtoto ale asile, yeye hana habari naye. Sivyo alivyo Bwana. Na ndio maana kuna mahali fulani pia anasema unapokuwa unamgusa mtoto wake, manake yule aliyemzaa kwa damu yake, aliyemnunua kwa damu yake, unapokuwa unasogea na kumchokonoa chokonoa mara kwa mara, anasema wewe unakuwa sawasawa na mtu anayeigusa mboni la jicho la Bwana, manake kidole chako unakigusa kwenye jicho la Bwana, kwa sababu Mungu yule mtu wake, yani jicho lake lipo kwa wingi kumwangalia angalia kila wakati. Na utakapofika wakati ukaanza kumjua sasa Mungu jinsi alivyo na anataka nini, sasa pale sasa Mungu anaanza kuleta yale anayoyataka yeye, anakufundisha kama kupigana vita vya imani. Vita vya imani viko vya kila aina. Vita vya imani kama tunavyonena sasa nilivyowaambia, hivyo ni vita vya imani, lakini sio kwamba atazuia kwamba hivi vitu visitokee kwenye maisha yako. Huwezi kumwelewa Mungu, lazima awe anakuachilia tule tudogo tudogo, ili upate kujua ya kwamba mimi pamoja na kuokolewa kwangu, pamoja na kupendwa na Yesu, lakini bado vita viko duniani, nahitaji kupambana, ili yeye kwa kufanya vile anatafuta shujaa. Bwana asifiwe. Anakuwa anatafuta shujaa. Unaposhinda katika mambo yote, upande wake yeye Yesu anafurahi kwa sababu anajua mwanangu ananitambua kwamba mimi ni nani. Umeona? Kwa sababu yanapokuja majaribu ya kila aina au vita mbalimbali zinakuwa zinainuka katika maisha yako, yeye Bwana anakaa pale anakuangalia kwa umakini, aone je, katika tumaini lako saa ile unamtumainia nani? Kama utageuza imani yako na kuanza Lakini mwenyewe Ayubu akasema, wewe unataka tuwe kama wanawake wapumbavu? Wewe unakuwa kama wanawake wapumbavu. Unajua wanawake wapumbavu? Wanawake wapumbavu ndio wale ambao yani hawana uwezo wa kusimama wenyewe, wamekuwa na masikio ya utafiti. Akienda kwa huyu akisikiliza kutokana na mapito mlio nayo, akwambia nini, mnajifanya mmeokoka nini? Angalia sasa hiki, angalia sasa hiki. Sasa wakati wanaongea lile neno, wewe ina maana pale tayari Mungu anakuangalia unajibu nini. Unatakiwa umwambie shetani au yule anayesema na hayo maneno, unamwambia wewe, namjua yeye aliyeniokoa. Ndio maana akasema tupate mema tu, tuko mbinguni hapa, hapa tuko duniani. Umeelewa? Kwa hiyo hii haya yote ina maana yanakuwa yanakuja ni fundisho kwako, na wakati huo vile vitu vinakuwa vinakusongasonga, maana yake wewe lazima utarudi kwa Bwana, umwambie Bwana, Bwana hiki na hiki na hiki, Bwana, Bwana hiki na hiki na hiki. Yeye anasimama kukusaidia. Sana, najua umemtambua kwamba yeye yupo. Kama haujajua, usingeenda kupiga kelele huko kwingine na huko, unakimbia kile kinachokusongasonga, unakimbia mbele. Na ndio maana watu wengi wanashindwa, wanaacha wokovu. Sasa huko kuacha wokovu, wewe unaitwa mwanamke mpumbavu. Kwa nini unaacha wokovu wakati aliyekuokoa amekununua kwa damu yake, yaani ameutoa uhai wake akakuokoa wewe? Baada ya kurudi umwambie yeye aliyekuokoa, unaacha wokovu. Maana yake kwa lugha nyingine, wewe unaitwa mpumbavu, mwanamke mpumbavu. Hata kama ni mwanaume bado unaitwa mpumbavu, kwa sababu yuko yeye aliyekuokoa. Je, yeye aliyekuokoa amekwambia nini? Amekwambia nini kwenye maisha yako? Na wakati yeye anasema hakuna jaribu lisilokuwa na mlango, wewe kwa nini unawayawaya, unakimbia, unaenda kusikiliza matakataka mengine ambayo sio ya Mungu? Na ndio maana saizi ndani ya makanisa wokovu imekuwa tafikiri sijui kitu gani. Bwana asifiwe. Usiangalie yaliyopo, kama kuna kitu chochote kinakuwa kinatokea kwenye maisha yako, usiwe kama mwanamke mpumbavu, bali mgeukie yeye aliyekuita, mwambie Bwana, naomba unisaidie hili jambo, mimi siwezi, naomba unisaidie, kwa sababu umemwita na yeye lazima atakusogelea tu, atafanya njia pasipokuwa na njia. Kama ilivyokuwa Yohana mchungaji huyu, kutokana na haya mengi yaliyo mengi yanamtokea mengi, angekuwa ni mwoga, kanisa lisingekuwepo hapa. Wengi wamekimbia mahali hapa, eneo hili, huu wamekimbia, lakini yuko tayari kwa saa na kitu chochote kitakachotokea, ili mradi jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo tunahitaji tusimame, tuwe watu wenye kupigana vita na mchana, tunaomba pamoja na sisi. Kama nilivyokuambia kwamba tunahitaji kuteka watoto tunayependwa, kwamba yeye anatupenda, yupo na sisi, yupo karibu sana na sisi. Ila anakusubiri wewe umwite, anakusubiri wewe umwite. Anasema karama yake yeye haina majuto. Sijajua kwamba kama Yesu asingetuokoa mimi na wewe tungekuwa wapi? Mimi naweza nikasema yamkini ningekuwa nimeshakufa, lakini kwa sababu neema ya Mungu nimeijua, na ndio maana hata watu wafanye nini, watagonga, lakini nitasonga mbele, sitarudi nyuma mpaka Yesu atakaporudi. Huu mwili huu matope tu haya, saa yoyote tu ninashuka huko kuzimu. Sasa wewe angalia, wewe unayepingana na yeye aliyokupa pumzi, amekupa pumzi ya bure. Je, angesema ajifunue kwa sasa, kwambie sasa, kuanzia sasa hivi nataka uanze kulipia hiyo pumzi unayetembelea, ardhi unayoikanyaga unataka uwe unalipia, hewa unayoipumua hii unataka uwe unalipia, kila unachokigusa, kwa sababu ni mali yake. Sasa utalipa kitu gani? Tunahitaji kumwogopa, tuache mizaa. Kwa hiyo nakutia moyo ndugu yangu, simama kiume. Bwana yuko pamoja na sisi. Bwana anakupenda, anakuwazia mema. Hata kama unapita mahali pa namna gani, wewe mwambie tu adui kwamba wewe hili ndani ya muda mfupi tu mimi nitafuka, kwa sababu sio maisha yangu haya, na baada ya haya kuna maisha mengine. Sasa kama hautapita kwenye misukosuko, je, Mungu wako utamwonaje? Je, watu unaoishi nao utawashuhudia nini? Wakati ni raha tupu, ni tambarare tu, unatembea kwenye barabara ya lami na inamwagiliwa maji kila siku, inasafishwa, unatembea unanyata, hewa zimejaa, kila kitu kipo.
Utawashuhudia nini watu? Lakini kama haya mambo tunayapitia, manake na Yesu naye alipitia. Lazima kikombe alichokinywa Yesu na sisi tutakinywa tu. Na pia anasema tufurahi unapoona vitu kama hivi vinaibuka kwa Bwana, anasema tufurahi, tena tufurahi sana. Hey, tufurahi tu, tusilie, ila sasa ili mpate kujua ya kwamba yeye yupo, lazima tuingie kwenye magoti, alafu tumwambie ajifunue, wajue ya kwamba yuko yeye aliye hai. Hatujaja kuonyesha sura hapa, hatujaja kwa ajili ya mambo mengine, bali kama Bwana alivyosema, neno lake lazima litatimia tu. Bwana asifiwe. Twende na mstari wa pili. Anasema mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda. Mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Narudia, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Ina maana kwamba hapa tunajua kwamba Yesu anatupenda, Yesu hajatukataa. Haya tunayoyapitia anayaona. Itafika sana wakati utaenda kuvikwa taji kule. Kwa hiyo vumilia, hata kama ni ya namna gani, usiogope. Yupo yeye aliyekupenda wewe, ambaye alinunulia Mungu. Ina maana wewe, yani wewe amekununua kwa damu yake, umeelewa? Eh? Amekununua kwa damu yake, na kisa cha kukununua wewe, maana yake alikuwa anamnunulia Mungu ili uwe wa Mungu, ili ufanye, yani yeye sadaka. Ina maana kujitoa kule alikojitoa Yesu, alijitoa kama sadaka, kama ni mahali ambapo unakuta mahali penye vita kali au pana moto fulani hivi ni mkubwa, lakini ndani ya katikati ya ule moto kuna mtu wake pale katikati pale. Sasa anasema najitoa mwanga ili niende nikawafanyaje, nikawatoe. Sasa anapokutoa pale, ina maana yeye mtu yule anajitoa mwanga, maanake anajitoa sadaka kwa ajili yako. Ndivyo alivyofanya Yesu, alijitoa na mateso yake aliyoyapata hayo yote ni kwa sababu ya mimi na wewe. Kwa hiyo tusione kama vile tumetelekezwa, bali Bwana anatupenda. Ina maana na anaposema kwamba tu kwa upendo, yani tuende kwa upendo, yani sisi nasi tuwe na upendo ndani ya kumpenda huyu yeye ambaye alitoa sadaka kwa ajili yetu. Anasema ili kuna neno hapa anasema nini? Anasema mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Nadhani hapo umeelewa. Kwa hiyo nakuomba usimame kiume, usiogope, bali tusimame tusonge mbele. Kutokana na muda, naomba tusome kitabu cha Waebrania. Ebrania nataka nikimbizane na muda. Ebrania 10:10. Anasema katika wapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Ndio. Kwa hiyo ina maana ule mwili Akaja akakutoa. Alipokutoa pale akakuweka mahali fulani. Sasa pale mahali fulani alipokuweka, anataka uendeleage kutembea hivyo hivyo, kwamba usirudi tena pale. Akaja akarudi pale, hana huo muda wa kurudirudi mahali pale. Na ndio maana kuna mahali pengine anasema mtu unapokuwa unatenda dhambi, unapokuwa unafanya vitu visivyofaa, maana yake unamsulubisha Yesu mara ya pili. Maana yake wewe unarudi kwenye matope. Unaporudi kwenye matope, unataka Yesu awe anarudi kule kule kwenye moto ili awe anakutoa wewe mara kwa mara. Huo unakuwa ni mchezo. Lakini yeye anasema ina maana pale alitolewa, yaani kwa alifanyika kuwa ni kama sadaka, akatolewa mara moja tu, harudii tena mara ya pili. Ina maana wewe ukishatolewa kule, kinachohitajika kwamba uanze kutembea kwa kujiangalia, kwa sababu tayari unajua ya kwamba mimi nimeshaokoka. Sasa katika wokovu wangu nahitaji nitembee huku nikiangalia kuyafanya mapenzi ya Mungu, yale yanayompendeza Mungu niyatende, yasiyompendeza Mungu nisiyatende, kwa sababu Yesu hawezi kurudi mahali pale mara ya pili. Hawezi kutuokoa mara ya pili tena, alishatuokoa mara moja. Kwa hiyo kinachofanya tu ni utakaso. Unapokuwa unakosea, ina maana kilichobaki pale ni sawasawa na mavazi tunayoyavaa haya, kwamba nimevaa toka asubuhi, gauni langu limechafuka, nahitaji nichukue sabuni alafu nilifue nipate kutakata, si ndio? Kwa hiyo ndio hiyo damu ya Yesu ambayo sasa mtu ukikosea unahitaji kuita damu ya Yesu ikusafishe, sio kuongozwa sala ya toba tena. Yaani unahitaji kuita damu ya Yesu ikusafishe, maana yake ikutoe kwenye uchafu ule ambapo umejichafua. Na ingekuwa kama labda kama Mungu angeona vipi kwamba mtu ukiokoka leo, unaokoka leo na kwenda mbinguni, bado ingekuwa ni shida, watu wangekuwa wanaogopa kwa sababu wangekuwa hawaelewi kitu, kwamba mtu una watoto sita alafu anasema huyu mtoto anasema nimeokoka, hapo kisha sema nimeokoka, unakuta ameenda mbinguni. Sasa kwa sababu mbinguni hukujui kwamba huko mbinguni kukoje, na yamkini hata Yesu mwenyewe kama sio akina leo hapa hatumjui Yesu kumuona kwa macho kwamba ana sura ya namna hii, ila tunasikia wanavyoshuhudia na tunaposoma kwenye maandiko tunaona kitu kimoja. Kwa hiyo ndipo hapo tunaamini kwamba kumbe Yesu yuko hivi, na tukimuona katika matendo wakati tunapokuwa katika hali ya maombi, na wakati mwingine anapokuwa na kutokea kusikia sauti yake, ndipo tunajua kwamba kweli Yesu yupo, ndio. Lakini je, unaonaje tangu nyakati zile watu walikuwa wakiokoka huyo wanaendaga mbinguni, wanaokoka huyo wanaendaga mbinguni, na mbinguni hawakujui, wangebaki na maswali kwamba huko wanakoenda, kwa sababu hawaendi hawarudi kusema wataleta taarifa za kule kwamba kweli tulipookoka leo tumeenda mbinguni tumeona hivi na hivi. Yamkini wangetutia moyo tukasema hivi, kumbe na mimi ngoja niokoke niendage. Sasa ingekuwa bado kungekuwa kuna maswali kama ilivyo sasa watu katika kanuni aliyoibadilisha sasa hivi, Bwana anawachukua watu anawapeleka huko, lakini anawarudisha. Lakini bado watu tumekuwa kama waoga, ila tunasubiri kwamba tuliambiwa kwamba Yesu atarudi, atakuja kulibeba kanisa lake. Ina maana pale unakuwa ni vapu kwa kanisa kwa ujumla, haitakuwa ile ya umoja umoja. Na ndio maana mara nyingi hata akitokea mtu hapa akasema akaja na mapanga hapa akasema aliye tayari kumpenda Yesu anyoshe mkono na mkata sasa hivi aweze kwenda mbinguni. Na kuambia kama tunavyoambiwa siku zote, hapo tutatoka. Hapo mimi siwezi kupanda, lakini nitatoka hapo. Siwezi kupita hapo kwa saizi kwa sababu hakijatokea kitu chochote, lakini kitakapotokea kitu chochote hapo unakuwa mlango tena mpana. Kwa sababu gani? Naogopa kufa. Sasa aliyejua yeye aliyejua atasema niko hapa, ananyosha mikono pale, na kweli panga linapita kia, lakini yule kweli anaenda mbinguni. Sasa mwenzangu mimi usiyejua, tumejaa mashaka hivi. Ndugu yangu, tumekwambia tunatokea kwenye matundu haya, tutatokea pale, lakini tunahitaji tusimame, tuwe watu ambaye tunaangalia kwamba Bwana kama umeniokoa, akushike mkono uwe, yani hata itakapofika siku ile aje akubebe. Lakini pamoja na hayo, sijui ile ya kwamba mmoja ataachwa mmoja anyakuliwa. Kuna watu hatujaelewa vizuri. Unaweza ukakuta mtu anaumwa, wako wawili, mtu na mume wake, mmoja anaumwa anaondoka, mwingine anabaki. Je, kuna utofauti na lile neno? Mbona kama linafanana? Mmoja anyakuliwa, mmoja aachwa.
Wasingekufa wote. Bila shaka ndio hivyo, bila shaka ndio hivyo. Kwa hiyo tunahitaji tuwe watu tukae katika hali ya umakini, tusifanye vitu vya kimungu alafu baadaye tunachanganya vya upande wa pili, tunakuwa tunafanya, yani tunakuwa kama hatujamjua Bwana, lakini upendo wa Bwana Yesu umejaa, yani anatuangalia kwa jicho la tofauti. Na kama juzi hapa nikawa naambiwa kwamba Bwana anatamani kuja kutuchukua, lakini bado hatujakaa vizuri. Ni kitu gani kinachotufanya hatujakaa vizuri? Haya tunayokuwa tunayaigiza ni amwache nani amchukue nani, wakati makusudi yake yeye ni kwamba awachukue wote, hataki mmoja hata mmoja apotee. Kama mimi na wewe tumeijua hii neema, basi tunahitaji tusimame, tusimame mpaka dakika ya mwisho, tutamwona yeye aliyetuita. Bwana asifiwe. Tuingie kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Sina maneno mengi sana, nataka tulifanye lile ambalo tumeagizana. Wakorintho wa kwanza mstari wa tunaanza na wa tatu. Tunaanza na mlango wa tatu, tutakwenda na mstari ule wa 13. Anasema Wakorintho wa kwanza 3:13. Anasema maana siku ile itadhihirisha. Anasema maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yatafunuliwa katika moto, na ule moto, maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yatafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu, na ya namna ni ya namna gani. Narudia, maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yatafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu, na ya maana na ya namna ni ya namna gani? Yaani kama hapa sema ni ya namna gani? Bwana asifiwe. Ina maana katika maisha ambayo tunayaishi duniani, nisikilize, naenda kumaliza. Katika maisha haya tunayoyaishi duniani, iwe kwa kuongea, iwe ni kwa matendo, iwe ni kwa vyovyote vile itakavyokuwa, anasema siku ile. Maana ninaposema siku ile, baada ya kuondoka hapa duniani, tutakapofika kule mbinguni, anasema kila kazi ya mtu aliyeifanya duniani itakuja kufanyaje? Itakuja kujaribiwa. Kazi yoyote unayoifanya hapa duniani itakuja kujaribiwa, iwe ni kwa maneno tunayoyanena haya, tutakuja kuulizwa kila neno kwamba hili neno ulikuwa unaongea ukiwa una maana gani? Maana yake nini? Utalitolea hesabu. Matendo tunayoyatenda kama yatakuwa hayaendani na kimungu, siku ile tutayatolea hesabu, hilo tukae tukijua. Kama ni chochote kile, yani chochote kile kinachofanyika katika maisha ya mwanadamu, anasema siku ile kitakuja kupitishwa kwenye moto. Ule moto ina maana kitakuja kuanzia siku ile ulipokuja kuokoka, ulipoanza safari ya wokovu wako. Sasa wakati unaishi yale maisha, kuna baadhi ya vitu vinakuwa kama vinaandikwa. Wakati vinakuwa vinaandikwa kwa namna yote, utakapoondoka duniani, vile vitu, maisha yako yote yatakuja kuwekwa pale, alafu nitaanza kusoma moja baada ya nyingine. Ina maana pale sasa yanaposomwa, alafu kisha baadaye ninaanza kuondolewa moja moja, ninapelekwa kwenye ule moto. Ninapopelekwa kwenye ule moto, anasema kama kile kitu, lile jambo litakaa, maana yake wewe utapewa thawabu. Lakini kama itaonekana litateketea, maana yake wewe utapata hasara. Utapata hasara kwa sababu hakutakuwa kuna kitu chochote ambacho kimeonekana mbele za Mungu. Sasa tunaambiwa kila kitu ambacho nakifanya duniani lazima kitafanywaje? Kitakuja kupitishwa kwenye moto.
Hata maneno haya tunayoongea mitaani lazima tutakuja kuyatolea hesabu, kwamba hili neno hili ulikuwa unaliongea lilikuwa lina maana gani? Kwa sababu kama ni neno la Mungu litasimama, haliwezi kuteketea. Lakini kama ni maneno mengine ambayo sio ya kimungu, lazima yatateketea. Ni sawasawa na matakataka, ni majani mabichi makavu yatateketea. Sasa kama kwenye maisha yako umejaza majani mabichi tupu na makavu tupu, je, unafikiria utapokea nini kwa Bwana? Unafikiria utapokea nini? Ni heri kwa sasa kama tukijua tuanze kubadilisha mitazamo kwamba kutokana na majira ambayo yameenda, nilifanya uzembe tangu nilipookoka, kuanzia sasa nianze kutembea kwa hali ya tofauti. Maana yake kwamba kubadilika katika kusema kwangu nipime, katika matendo yangu niyapime. Je, yanakubalika mbele za Mungu? Je, ninakosea au itakuwaje kuwaje? Ili saa ile itakapofika, kile kitakapokuja kupitishwa kwenye moto kitabaki kimesimama, na hiyo ndio thawabu utakayopewa na Mungu. Bwana asifiwe. Tumeongea maneno mengi, tumetenda matendo mengi, lakini una uwezo wa kumwambia Bwana, naomba unisamehe yote tangu nilipookoka mpaka hapa nilipofikia, kwa sababu nimejua hili. Sasa kuanzia sasa naanza kutembea katika mwendo mwingine, ili kwamba yale sasa Bwana apate kuyafuta, kwamba naanza sasa ukurasa mpya mimi na wewe. Na unapoongea vile, basi sasa uwe makini katika kuishi kwako, unaishije? Kuna watu wanakuwa na hasira, hasira pia nazo zitakuja kufanyiwa kazi vile vile, ikija kuteketea ujue. Bwana asifiwe. Tunaendelea. Tunakuja mstari ule wa 14. Mtanisamehe, sauti inasumbua. Anasema kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama kwa moto. Kazi ya yule mtu, maana yake kama nilivyosema, matendo yako au chochote kile unachokifanya kikija kuteketea, maana yake anasema utapata hasara. Sasa hasara ambayo anaiongelea Bwana sio ile hasara tunayojua mimi na wewe, kwamba nimeuza kitumbua sijapata hata mia 50. Bora ingekuwa ni hiyo, nasema nitajitutumua. Hasara ya kimungu ni kubwa, unaweza usipate kitu chochote. Wenzako wanakuwa wanavikwa mataji, wanapewa hiki, wanapewa hiki. Wewe wenzangu mimi mmesimama tu, umejikunja pembeni, unachunguliaga tu wenzako wanapovalishwa mataji, na wakati uwezo wa kufanya vitu vya ulikuwa nao, na wakati unatazama pale jinsi yanavyoonekana pale, unajiona kabisa kwamba hili jambo mimi nilikuwa naliweza, lakini kwa yakini kutokuelewa au ubishi. Leo wakati yupo ndani yako anaongea na wewe, anaongea mengi sana na wewe, lakini sharti kutii. Unapotii lile, maana yake anakusaidia wewe, itakapofika ile siku utakapolitenda lile, utakwenda kupata kitu. Unapopuuza unabaki mtupu. Na ndio maana tumeambiwa wakati alipokuwa amekuja Esta, amesema kuna wengine watakuja kuwa wazulaji, yani kama machokoraa wa mbinguni. Ni kwa sababu gani? Hawana kitu chochote. Kwa hiyo tukishajua siri kama hii, lazima tujitume, tufanye chochote kile, ili angalau 100% tupate hata mbili, tukahesabika kwa mbili hiyo hiyo, kuliko ikateketea yote tukaonekana kama vile sijui tuliishije duniani. Haiwezi kumpendeza Mungu. Lakini kama utatambua na kufanya sasa, unaweza ukajiuliza, sasa nifanye nini? Mambo ya kufanya hapo mengi tu, Roho Mtakatifu naye anaweza akakwambia kaombea watu hospitali, anaweza akakwambia mtoa kitu fulani, anaweza akakwambia fanya hivi na hivi. Cha kufanya vipo, kwa sababu Roho Mtakatifu anaongea. Na kama Roho Mtakatifu anaongea, jaribu kumsikiliza Roho Mtakatifu, anaweza akakusaidia ukapokea. Bwana asifiwe. Na watu Wengi hawaelewi. Huwa tunaona mara nyingi sana, hata kama tukiambiwa tutoe sadaka kwa ajili ya kitu fulani, tunaona kama vile tunapunguza au vinaisha, lakini tunaambiwa kwamba tunakuwa tunavipeleka vifaa mbinguni. Vile vifaa manake nyumba zetu zinajengwa kule. Wakati ulipokuwa unaongozwa sala ya toba na kuokoka, ulikatiwa kiwanja pale bure. Kiwanja kilikatiwa, ulikatiwa pale. Sasa ulipokatiwa kile kiwanja, mwenye kukijenga ni wewe mwenyewe. Sasa katika ule ujenzi utaujenga kwa matendo yako wewe unayoyaishi. Kama ni kufanyaje, kwa kadri Mungu ambavyo anakujulisha kwenye maisha yako, unapokuwa unatekeleza kile, maana yake ile nyumba umejenga wewe na utaenda kuishi wewe. Bwana asifiwe. Hili neno linamaanisha kwamba sisi tumeitwa, tumeokolewa na Yesu, tunapendwa na Yesu. Kwa hiyo kama tunapendwa na Yesu, hatuhitaji kuwa watu tunaishi kama watu wa duniani au watu tusiyemjua Mungu. Tunahitaji tufanye mambo yote, mambo ya dhiki na vitu vyote tuyaweke pembeni, lakini tuifanye kazi ya Mungu kwa sababu Yesu yuko pamoja na sisi. Anataka tupate kumjua, na kama tukimjua, tunapopita kwenye mapito magumu tutamwita, au dhiki zinapokuwa zinainuka tutamwita yeye, na kama tutamwita yeye, yeye atatuelekeza vya kufanya, na kama akituelekeza vya kufanya, basi sasa ndipo pale tunakuwa tunapeleka vifaa mbinguni. Bwana asifiwe. Naomba tusimame, naona muda unazidi kwenda. Maandiko ninayo mengi ila sitaweza kuyaongea, nataka tulipeleke kwa Bwana hili jambo. Sipendi
Mchungaji atoke hapa alafu anakuja kusikia. Wanaanza kusema twende kule, aende mwenyewe Bwana. Kwa hiyo tumwambie Bwana aende mwenyewe huko huko, aende walikojipanga huko, aende yeye mwenyewe. Akienda yeye watamuona yeye. Bwana asifiwe.
Baba Mungu, tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Baba Mungu, tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Watu wako tunanyenyekea, tuangalie Bwana. Kanisa lako liko mbele zako, liangalie Bwana. Na wamama wako mbele zako, waangalie Bwana. Baba Mungu, tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Baba Mungu, tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Watu wako tunanyenyekea, tuangalie.
Ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayejibu, wewe ni Mungu unayesikia Bwana. Jicho lako Baba liko mahali hapa. Ee Mtakatifu uliye hai, Ee Mungu wa kweli, Mungu mwenye nguvu uliye hai, ambaye si mwanadamu hata ujute. Neno lako umesema unaliangalia upate kulitimiza Bwana. Hivyo Baba Mtakatifu, katimize sawa sawa na makusudi yako Bwana, kwa sababu wewe ndiwe Mungu peke yako Bwana. Unastahili Baba, unastahili Bwana, unastahili mwenyewe. Ee Bwana wangu uliye hai, niseme nini Baba Mtakatifu? Nakushukuru kwa sababu sikio lako sio zito hata milele Bwana. Najua Baba Mtakatifu, najua Bwana wangu, najua hata sasa Bwana, najua Mungu wangu uliye hai. Ee Bwana wangu, najua Baba Mtakatifu, mawazo unatuwazia Baba, najua Baba Mtakatifu, wewe unatuwazia nini Bwana, lakini Mungu wa mbinguni, neno lako litimizwe sawa sawa na ulivyotaka mwenyewe, kwa sababu vita ni yako. Ee Mungu wetu uliye hai. Bwana asifiwe. Mwamini Bwana, hajawahi kuacha watu wake.